Tufungue mioyo yetu, Bwana anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Na kila bonde lisawazishwe, Bwana anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Tutayarishe mapito yake, Bwana anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Tuyanyooshe mapito yake, Bwana anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja na enzi kutuokoa. Bwana anakuja, anakuja, anakuja kwetu, anakuja, anakuja na enzi kutuokoa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, waheshimiwa mapadre na wapendwa vijana, mapendo daima, daima. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la Kisinodi. Ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la Kisinodi. Mhashamu Baba Askofu, kwa heshima na taadhima, leo hii ni siku adhimu, umekutana na vijana wako wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wakiwa na lengo la kumshukuru Mungu kwa mwaka mzima kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewatendea katika maisha yao. Na hapa kuna makundi matatu ya vijana wakiwemo wana TYCS kutoka katika shule za sekondari, wako wana vyuo kama TMCS na wako VIWAWA. Ndipo wamekusanyika hapa kwa lengo la kumshukuru Mungu kwa yote aliyowajalia kwa mwaka mzima. Pia wana nia zifuatazo katika ujumla wake. Wanamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ambayo kila mwaka inawaneemesha wanapotembea katika imani. Pili, wanaomba Mungu aweze kuwalinda na kuwapatia moyo katika kumtumikia yeye zaidi kama vijana wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pia wanawaombea marehemu wote vijana wenzao ili Mungu awapatie pumziko la milele. Na mwisho, wanaliombea kongamano la taifa ambalo litafanyika mwakani huko Kigoma Kasulu, ili liweze kufanyika vizuri na waweze kuimarika katika imani yao. Baba Askofu, tunakuomba utuendeshee ibada hii pamoja na vijana wako ili tumshukuru Mungu kwa mema yote. Tusimame.
Wapendwa vijana ambao mmekusanyika hapa, ni jambo linalopendeza machoni pa Mwenyezi Mungu kuona umati huu wote wa vijana ambao mmetoka sehemu mbalimbali mkaja hapa kwa nia moja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema aliyowatendeni kipindi chote cha mwaka. Kuonyesha shukrani kwa Mungu ni tendo jema, na tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ametujalia, na wakati huo huo maombi yetu yanakuwa kumwomba baraka zake kwa mwaka ambao utaanza hivi karibuni. Hivyo basi inatia matumaini kuona kwamba kweli mnahamasika katika swala la kushukuru Mungu. Basi tumuombe pamoja na hizo nia ambazo zimetajwa hapo, Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, na zaidi sana tumuombe atujalie matayarisho mema kwa ajili ya sikukuu inayokuja ya Noeli. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, sisi tunaoelemewa na nira ya dhambi ya asili, tunakuomba utujalie tuokolewe kwa kuzaliwa kwake mwanao wa pekee tunayemtazamia kuja. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na utawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Masista na mabruda, naomba mje kuketi huku mbele upande wangu wa kushoto.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 23 aya ya 5 hadi ya 8. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili: Bwana ni haki yetu. Kwa hiyo angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena, aishivyo Bwana, Aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Lakini aishivyo Bwana aliyewapandisha na kuwaongoza wazao wa nyumba ya Israeli kutoka nchi ya kaskazini na kutoka nchi zote nilikowafukuza, nao watakaa katika nchi yao wenyewe. Neno la Bwana.
Ee Mungu, mpe mfalme hukumu zako, na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki, na watu wako walioonewa kwa hukumu. Kwa maana atamwokoa mhitaji aliapo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na masikini, na nafasi za wahitaji ataziokoa. Na ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza yeye peke yake. Jina lake tukufu na lihimidiwe milele. Dunia yote na ijae utukufu wake.
Siku zake yeye mtu mwenye haki atasitawi na wingi wa amani milele. Siku zake
Israeli, uliyempa Musa amri zako juu ya mlima Sinai, uje kutuokoa kwa mkono wako. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa vijana, Tupo katika kipindi cha Majilio, kujitayarisha kwa ajili ya sherehe sikukuu inayokuja ya Noeli, sherehe ya umwilisho, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu kufanyika mwanadamu. Na masomo ambayo tumesikia yanatuelekeza huko. Somo la kwanza, Nabii Yeremia anatoa utabiri wa ujio wa yule ambaye utawala wake utakuwa ni wa haki. Nabii Yeremia alikuwa nabii ambaye aliteseka sana katika kipindi chake, kwa sababu enzi zake wale viongozi wa watu waliwatelekeza watu wao, yaani hawakuwaongoza ipasavyo. Ni kama kondoo ambao hawana mchungaji, kondoo wanatawanyika, wanahangaika huko na kule. Ni hivyo hivyo wale viongozi ambao walipaswa kuwaongoza watu vizuri, wafalme na kadhalika, hakuna walichofanya, na watu wakawa na mahangaiko. Na Yeremia aliteseka sana kwa sababu alikuwa anawakemea hawa viongozi kwa sababu walishindwa kutekeleza vyema wajibu wao. Na tumesikia akisema leo kwamba siku itakuja ambapo watamchipushia Daudi chipukizi ambalo ufalme wake utakuwa ni wa haki, atatawala kwa hekima. Na utabiri huu kwa kweli unakuwa na nguvu tunapolinganisha na ujio wa Kristo, kwamba Kristo ndiye ambaye anayekuja ili afanye watu waishi vizuri, afanye watu wakae katika himaya ya haki, watu wasihangaike, watu wasiishi kama kondoo ambao hawana mchungaji. Kwa hiyo Nabii Yeremia alitabiri huo ujio wa Kristo ambao kwa kweli sasa watu wakaweza tena kukaa kwa amani. Maana utawala wa Kristo ni utawala wa haki, ni utawala wa amani, utawala wa mapendo. Na utawala wa Kristo basi hauna mwisho. Ndugu zangu, tunajiandaa kwa sikukuu hiyo ya ujio wa Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Na kanisa ya kipindi hiki chote cha Majilio limekuwa likitusisitizia kujitayarisha kwa ujio wa huyo Mwokozi. Kristo azaliwe katika mioyo yetu. Kristo alikuja mara ya kwanza miaka 2000 na kila mwaka tunakumbuka ujio wake, tunakumbuka ile fumbo la umwilisho, yaani kuzaliwa katika mioyo yetu. Na kipindi hiki cha Majilio tuliambiwa kwamba tusawazishe mabonde, milima, ili kusudi Kristo aje katika mioyo yetu. Ni kama vile barabara ikiwa na mashimo, ikiwa na visiki, ikiwa sijui na mawe mawe, watu hawezi kupita, hata magari hawezi kupita. Sasa katika mioyo yetu tuone kitu cha namna hiyo, kwamba kuna vizuizi ambavyo vyaweza kumzuia Kristo asije katika mioyo yetu. Na kanisa limetoa hizo wiki kadhaa kujitayarisha, siku zinamalizika, na kila mtu ajiulize, je, kipindi ambacho tulipewa cha matayarisho, je, kweli tumejitayarisha ipasavyo? Kwamba Kristo azaliwe katika moyo wako. Maana kama kuna kizuizi na Kristo hawezi kuzaliwa katika moyo wako, siku yenyewe Hata kama utakuwa umevaa vizuri namna gani, huwezi kufurahia kwa wakati, huwezi kupata furaha ile ambayo ni furaha halisi. Itakuwa ni furaha ya nje tu, lakini ndani mwako kuna kitu ambacho kinakuuma kwa sababu mambo hayako safi. Hizi siku chache zilizobakia, kwa wale ambao bado kuna nafasi ya kufanya hivyo, tujitahidi kufanya hivyo. Vijana wapendwa, tujiweke safi, Kristo aweze kuzaliwa katika mioyo yetu. Na katika Injili tumemsikia huyu Yosefu alivyo mtu mwenye haki. Yosefu alikuwa na mchumba wake huyu Maria, na tunaambiwa kwamba kabla ya kukaribiana anagundua kwamba mwenzake ni mjamzito. Yosefu akaamua kwamba huyu nitamwacha kimya kimya, nitamwacha kimya kimya, kwa sababu nilisema kwamba mchumba wangu ni mjamzito na mimi si mhusika, huyu atapigwa mawe, atapigwa mawe. Basi huyu Yosefu katika kutafakari tafakari hayo, ndio tunawaambia kwamba malaika alimwambia kwamba asihofu kumchukua Maria, na ujauzito alionao ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, na atakayezaliwa ni mwana wa Mungu, Mungu pamoja nasi. Ndugu zangu, tuone Yosefu alivyokuwa mnyenyekevu na alipopokea ule ujumbe kutoka kwa malaika, kwamba alikubali kile ambacho aliambiwa na malaika, kama vile pia Bikira Maria alishakuwa na mpango yake, lakini malaika alimjia na kumwambia kwamba atamchukua, atapata mimba. Wote hao wawili wanakubaliana na mipango ya Mungu. Ndugu zangu vijana, Yosefu anataka kufundisha katika maisha yetu. Umri wenu huu, wapendwa vijana, ni ule umri ambao unakuta sasa watu wana mpango sasa, labda wafanye nini, wanatafuta marafiki ili baadaye waweze kuanza maisha ya ndoa. Na pengine mtu anapata rafiki, halafu baadaye baada ya muda fulani inatokea kutokuelewana, na baadaye urafiki umeishiria hapo. Sasa mmoja anaamua kufanya kitu tofauti na alichofanya Yosefu. Yosefu yeye alikuwa tunaambiwa kwamba ni mwenye haki, yeye ni kukaa kimya baada ya kugundua mwenzake ni mjamzito, ndipo alikuwa amepanga. Sasa ulimwengu wa sasa hivi vijana wanavyofarakana ni kuchafuana katika mitandao. Mtu alikuwa na rafiki yake, wameachana kwa sababu moja au nyingine, sasa ataanza kumchafua mwenzake kadiri inavyowezekana katika mtandao. Yosefu anatufundisha kuwa mwenye haki, kukaa kimya. Ndio mshapanga kukaa kimya. Sasa tuige mfano wa Yosefu. Watu mmefarakana kwa sababu moja au nyingine, kwa nini kumchafulia mwingine maisha yake baadaye? Kwa nini? Kwa nini kumsema vibaya mbele ya watu? Hiyo haifai. Ndugu zangu vijana, umri wenu huu sasa ndio umri ambao una changamoto kushinda watu wengine, kushinda watu walio katika umri mwingine, walio watoto au watu walio wazee. Umri huu sasa ni umri ambao una changamoto nyingi sana, nyingi nyingi kabisa. Kuna ambao wangependa kusoma hawana uwezo wa kusoma, watu labda kuwalipia ada. Kuna ambao wanasoma masomo yanakuwa magumu. Kuna ambao wanataka kuwa sasa labda na wachumba, lakini hajui afanye nini, hajui afanye nini. Kuna umati wa labda kama ni mvulana, kuna umati wa msichana. Sasa ni yupi ambaye ananifaa?
Yupi kati ya umati anayenifaa? Au binti anatafuta mchumba mvulana. Sasa ni yupi kati ya hao ambao ninaowaona? Kwa hiyo umri huu ni umri ambao una mahangaiko mengi sana, mengi kabisa. Halafu pia ni umri ambao wengine wamemaliza labda shule, wamemaliza shule wakiwa na matazamio kwamba baada ya shule kazi na naanza kufurahia maisha. Anamaliza shule, kazi hamna, kazi hamna, na anazunguka barabara karibu zote za mjini, anatafuta kazi, anatafuta kazi. Atabeba bahasha yake ambayo ina vyeti yake, atazunguka, bahasha inachakaa, anachukua bahasha nyingine, anazunguka, bahasha inachakaa, anachukua bahasha nyingine, anazunguka, kazi hamna. Na kazi ni kweli hakuna, kwa sababu kama mlivyo kundi kubwa namna hii hapa, karibu kila mwaka wapo kundi la namna hii wanaomaliza vyuo. Tanzania hii ina vyuo vikuu vingapi? Vingi tu, na ni maelfu wanamalizia kila mwaka, ni maelfu wanamalizia kila mwaka. Kwa hiyo mazi haiwezekani wote wakaajiriwa, haiwezekani. Maelfu kwa wengi namna sio rahisi. Kwa hiyo vijana anakuwa katika changamoto hiyo kwamba nasoma namaliza shule, lakini kazi iko wapi? Changamoto ni kubwa sana kwa ninyi vijana, na ni vizuri mtu anaposoma, anapokuwa katika chuo, asome akiwa katika mtazamo kwamba nitamaliza chuo, ile elimu ambayo nilipata nitaitumia kujiajiri, nitaitumia kujiajiri. Lakini usipokuwa na mtazamo huu kwamba namaliza chuo, kazi zipo, utatembea mitaani na bahasha yako, nenda rudi, nenda rudi, miaka inapita, miaka inapita, na baadaye kazi hupati, unakuwa frustrated kabisa. Kwa hiyo walio kwenye vyuo ni vizuri ukawa na wazo hilo kwamba nasomea kitu fulani, lakini nikimaliza chuo kwa kweli uwezekano mkubwa upo kwamba lazima nitafute namna ya kujiajiri mimi mwenyewe. Usipokuwa na mtazamo huo utapata shida sana hapo baadaye. Kwa hiyo vijana na waligeni, mnapoendelea na masomo yenu, muwe na mtazamo huo kwamba nikimaliza nitafute namna ya kujiajiri. Ndugu zangu wapendwa, umri huu wa kwenu vijana ndio ule umri ambao una changamoto nyingi sana za kimaadili. Changamoto nyingi za kimaadili ndio upo katika umri huu. Haupo katika nani, changamoto hizo hazipo kwa watoto wala kwa watu wazima wakubwa, yani watu miaka sijui 40 50 60 na kuendelea. Katika changamoto hizi zipo katika umri wenu. Changamoto za kimaadili zipo kwenu ninyi vijana, na mambo mengi ambayo yanayotokea tunayosikia katika vyombo vya habari ambayo kimaadili hayapendezi sana, basi ni katika umri huu, ni watu wa umri huu wengi wao ndio watendaji wa hayo. Na ndio maana ni vyema ninyi vijana mkamwogopa Mungu, mkamwogopa Mungu, ukaishi vizuri, ukampendeza Mungu na jamii. Basi mawasiliano ni vizuri, mkaishi vizuri, kumpendeza Mungu na jamii. Umri huu wa vijana ndio changamoto hizo za kimaadili.
Wengine labda katika frustrations za maisha, wengine unakuta anaingia labda katika hata madawa ya kulevya. Mtu anatafuta kazi labda kirahisi, anatafuta fedha kirahisi rahisi, kwa hiyo anajiingiza huko. Na kijana akishajiingiza katika mambo ya madawa ya kulevya, basi huyu ameharibika moja kwa moja, hana faida yote tena katika jamii, moja kwa moja ameharibika, kwa sababu uzoefu unaonyesha katika jamii watu wote ambao wameingia katika hayo huko mtaani wanaonekana akili hazimo tena vizuri, hawana faida yote katika jamii. Kijana ukitaka kuharibikiwa na maisha, jiingize huko, lakini sisi tusingependa vijana wetu waharibikiwe katika kimaadili. Usikubali kuingia humu, usikubali kabisa kuingia humu, hata kama ni pesa sijui ya namna gani. Pesa haitakusaidia chochote wakati ambapo maisha yako yanakuwa haina faida tena. Ukiwa na pesa na akili haiko sawa, pesa haitakusaidia chochote, haitakusaidia chochote. Kwa hiyo ulimwengu wenu vijana, kwa kweli ni ulimwengu ambao una changamoto nyingi sana. Wengine unakuta labda kwa vyuoni wana maisha ni magumu kwa kweli, maisha ni magumu. Pengine wanaowalipia ada, wanaopatia pocket money ni watu wa kawaida, yani uwezo ni kidogo, uwezo ni kidogo, na maisha ni magumu, vitu vimepanda bei na kadhalika. Kwa hiyo mtu anaona namna gani aweze kuendelea na maisha vizuri. Au mwingine anaweza kuwa na tamaa kuwa na vitu vikubwa vikubwa, na hivyo kuna ule mwelekeo wa kutafuta hao ambao watakusaidia. Kwa hiyo vya namna hiyo vipo, na ambao sasa wa namna hiyo unakuta kwamba wanakuharibia maisha yako, wanakuharibia maisha yako. Katika kukubali ufadhili wa namna hiyo, katika kutafuta ufadhili wa namna hiyo, kama wewe ni binti, mwishowe maisha yanakuharibikia, maisha yanakuharibikia. Na wengine katika urafiki huo, kwa upande wa mabinti, unakuta wengine labda wanapata hata ujauzito, na baadaye kwa sababu ni kitu ambacho hawakuwa wamepanga, hawakuwa wamepanga kabisa. Sasa kwa sababu hawakuwa wamepanga, basi ndio hiyo inatokea swala la kwamba tuondokane na hili na huu ujauzito. Haya yapo katika ulimwengu huu wa vijana. Haya yapo katika ulimwengu huu wa vijana. Ndio maana nikasema kwamba kweli ulimwengu wa vijana ni ulimwengu ambao una changamoto za ajabu, na hasa changamoto za maadili zipo nyingi kabisa kabisa. Vijana wanapita katika wimbi ambalo kwa kweli ni gumu, na ambalo kwa kweli kama hauko karibu na Mungu utasombwa na hali hiyo, na mwishowe maisha yako hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo vijana wapendwa, tujitahidi kuishi maisha yale ya kimaadili ambayo yanampendeza Mungu. Jitahidi kuwa kijana sawa, maisha ni magumu, lakini ishi maisha ambayo yanampendeza Mungu katika hali hiyo ya ugumu. Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha. Na jamii inapokuona unaishi maisha haya ambayo ni mazuri, jamii inafurahi kuliko jamii kuwa na ulimwengu wa vijana ambao wengi wameharibikiwa, wengi wameharibikiwa. Kwa hiyo vijana wapendwa, tujitahidi, tujitahidi. Na hizi changamoto ziko nyingi tu, ziko nyingi tu ambazo zinawasubiria. Na mtu anataka labda kuoa, anataka kuoa, lakini ni nani sasa? Wengine wanatafuta wachumba katika mtandao, tafuta wachumba katika mtandao, kwenye Facebook, si wapi.
Mtu katika mtandao, rafiki katika mtandao, hujui maisha yake yalikuwaje, hujui maisha yake. Utapata mtu katika mtandao, matokeo yake unajikuta kwamba umeingizwa katika biashara haramu ya binadamu. Biashara haramu ya binadamu. Umeingizwa katika biashara haramu ya binadamu. Katika hiyo kupata kutafuta marafiki katika mtandao, utapata mtu na baadaye unafanya nini? Kumbe unapelekwa wapi huko, unaenda kuwa mtumwa, na afadhali ubakizwe na uhai wako. Utapelekwa huko, utaondolewa viungo vyote, mwisho wako ni mwisho wako. Na wengine katika kutafuta ajira wanatokea watu ambao wanaodanganya. Kuna mashirika fulani, maagency fulani hivi ambao wanaosema kuna ajira, si watu Warabuni, kuna kazi sehemu fulani, wanajaribu kurubuni vijana na hata kutumia njia ambayo si halali kusafirisha vijana, wapeleka sehemu hizo wanazosema kwamba kwenda kupata kazi, na wanaokwenda huko hizo sehemu wanapoenda kutafuta kazi huko huko majuu, si wapi na nini, unafika huko unanyang'anywa nini, unanyang'anywa passport yako si na nini. Haya, unaanza kufanyizwa kazi, unakuwa mtumwa. Na wengine kama ni mabinti wanaingizwa katika nani, katika madanguro si vitu gani, na kusadikishwa kwamba biashara hiyo ni halali, na kusadikishwa kwamba ni kitu halali, au kusadikishwa kwamba ni ajira halali. Hapana vijana, tuwe makini sana. Dunia sasa hivi kwa kweli imeharibika. Tuwe makini kabisa, dunia sasa hivi imeharibika. Kwa hizi changamoto ambazo tunakutana nazo, wapendwa wa vijana, tusipambane nazo kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Hapana, tumwalike Mwenyezi Mungu katika mahangaiko yetu, tumwalike, tuwe karibu naye, kwa sababu hakuna kinachoshindikana kwa Mungu, hakuna. Ni kumwomba kwa karibu na Mungu, naomba uwe karibu nami katika mahangaiko yangu haya. Yeye ambaye ni mweza yote atakuongoza na utapita salama katika hizi changamoto. Basi vijana, mimi ninawaomba tujitahidi, tuishi, tuonyeshe, tuwe mashujaa, tuonyeshe ujana wetu ujana ambao umeiva kimaadili, ujana ambao umeiva kimaadili, na watu wakiona maisha yetu mazuri wanamsifu Mungu. Hivyo nawaalika wapendwa, licha ya hizi changamoto, basi tusikate tamaa, tuendelee kumtumainia Mungu. Tumtumainie Mungu katika mahangaiko yetu tafadhali. Tusikate tamaa, tuwe karibu na Mungu. Changamoto hizi tutapita salama. Basi nawatakia kila jema katika mahangaiko yenu na kuwaombea baraka za Mwenyezi Mungu katika haya mahangaiko yenu. Mwenyezi Mungu awaongoze, Mwenyezi Mungu awatie nguvu, muweze kuishi vizuri, muweze kuipendeza jamii ambapo mnakuwepo, na muweze kuwa na maisha ambayo ni ya furaha na ya amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana tunakupa vipaji, tunakupa vipaji, tunakupa vipaji, upokee vipaji, Bwana tunakupa vipaji. Tunakupa mazao, tunakupa na fedha, tunakupa vipaji, Bwana tunakupa vipaji. Tunakujia e Bwana, twakutolea vipaji, twakutolea e Bwana, tunakuomba pokea, kweli vipaji, pokea, pokea. Tunakupa vipaji, tunakupa vipaji, upokee vipaji, Bwana tunakupa vipaji, tunakupa vipaji, tunakupa vipaji, upokee vipaji, Bwana tunakupa vipaji. Ona ni mambo mangapi Bwana ameyatenda kwangu mimi, kwa siku, kwa wiki, kwa miezi, hata na miaka. Ona ni mambo mangapi Bwana ameyatenda kwangu mimi, kwa siku, kwa wiki, kwa miezi, hata na miaka. Kwa nini na mimi leo nisiende kwake Bwana aliyeniumba, nikamwambie asante? Kwa nini na mimi leo nisiende kwake Bwana aliyeniumba, nikamwambie asante? Bwana amenijalia nguvu nayo hekima, acha leo niende nikamwambie asante. Kwa nini na mimi leo nisiende kwake Bwana aliyeniumba, nikamwambie asante? Kwa nini na mimi leo nisiende kwake Bwana aliyeniumba, nikamwambie asante? Kwa nini na mimi leo nisiende kwake Bwana aliyeniumba, nikamwambie asante?
Barike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, sadaka hii tunayotoa kwa heshima ya jina lako itupendekeze kwako, ili tustahili kushiriki umilele wake yeye aliyetuponya kufa kwetu kwa kufa kwake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiriwa na maabudu ya manabii wote, Mama Bikira alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungoja kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mahali ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe siku ile alipotolewa alitoa mkate na kushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako.
Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletao wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ilitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada maombezi yao mbele zako.
Kuomba Bwana huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Pende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Francis na askofu wetu Lazaro Msimbe, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote wanaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani nawacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Njoni, Bwana atuita, meza yake sasa i tayari. Haya, simama, ila nawe
Padri mlezi wenu Padri Mapunda alisema kwamba kumchangia mimi. Sasa kwa kweli mimi naombeni wote tufanye hicho ambacho tumekifanya kwa ajili yao, tufanye kwa ajili ya hizi redio mbili. Tuzichangie redio mbili hizi, zinatusaidia sana katika uinjilishaji. Kwa hiyo ninaomba sana tutoe kwa ukarimu sasa hivi kwamba tutakachotoa kwa ajili ya kusaidia hizi redio zetu. Karibuni sana.
Safari yetu ni moja, njia ni moja na ndefu, kwa makusudi yake Mungu. Walio wadhaifu nao wenye nguvu, mmetumwa kama jamaa moja. Kumbukaneni njiani, msipitane shidani, gusane majeraha, umbeni faraja, gusane majeraha, mkahurumiane. Gusane majeraha, umbeni faraja, gusane majeraha, mkahurumiane. Kwenye safari kuna kuanguka na kuumia, na hivyo kuhitajiana. Aliye mdaima asikaze shingo, ageuke kumtazama mwenzake. Kumbukaneni njiani, msipitane shidani, guseni majeraha, umbeni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane. Guseni majeraha, umbeni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane.
Hakikisha mwanga unapiga vizuri kama huwezi zima flash.
Kuna jeraha la mwili, kuna jeraha la roho, na yote yahitaji tiba. Tiba ya neno, ya tendo na ya maombi, ni tunda la mawazo ya amani. Kumbukaneni njiani, msipitane shidani, guseni majeraha, umbeni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane. Guseni majeraha, umbeni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane. Moyo wangu moyo, tulia ndani ya Yesu. Moyo wangu moyo, tulia ndani ya Yesu. Humo kuna furaha, humo kuna amani. Moyo tulia, upate raha milele. Humo kuna furaha, humo kuna amani. Moyo tulia, upate raha milele.
Raha milele, humo kuna furaha, humo kuna amani, moyo tulia, upate raha milele. Humo kuna furaha, humo kuna amani, moyo tulia, upate raha milele. Humo kuna furaha, humo kuna amani, moyo tulia, upate raha milele.
Nasema basi tufanye pale pale msalabani, na wengine wakae pale kwenye msalaba, na sisi tu ibada ya misa iadhimishwe pale pale ambapo wazee wetu wa misionari walitia nanga, na sisi tumefanya adhimisho hili na altare hii, madhabahu hii imewekwa pale pale ambapo wamisionari wale wa kwanza walitia nanga. Jamani, tujipongeze kwa makofi na vigelegele. Tunamshukuru sana Baba mkurugenzi.
Mkurugenzi wa eneo hili Padre Bayo pamoja na Baba Paroko kwa upendo wao mkubwa wa kuendelea kutupokea na kutukaribisha hapa. Tuwashukuru jamani kwa ishara ya makofi na vigelegele. Mhashamu Baba Askofu, sisi tumejumuika hapa ni baadhi ya mapadre, wengine katika nyakati hizi wana majukumu mengi, lakini basi tuliojumuika hapa naomba niwatambulishe. Naomba nimtambulishe Padre Justus Rugaimkamu, anatoka katika parokia ya Kiluvya. Nimtambulishe kwenu vile vile Padre Michael Muia, mlezi wa TYCS, anakaa pale Don Bosco Upanga, mlezi mwenzangu Mwambata katika vijana. Anayefuata ni Padre Shiganga Feleshi. Anayefuata ni Padre Onesmo Ngonyani kutoka Mavurunza. Anayefuata ni mkurugenzi wa utume wa uchungaji jimbo Padre Alista Makubi. Anayefuata ni mkurugenzi wa utume wa walei jimbo kuu la Dar es Salaam Padre Kasembo. Wanaofuata ni mashemasi wetu, tuwapongeze kwa makofi na vigelegele. Wanaofuata vile vile walezi wenzetu wa vijana wa Ambata watawa, naomba msimame dada zangu masista na brother pale. Najua kuna walezi wengine wa Ambata wa parokiani wa vijana wameketi huko, naomba msimame popote pale mlipo, tunawatambua mlipo, makatekista na wengine. Tuwapongeze, tuwashukuru wanakwaya kutoka parokia ya Bunju, kwaya ya Mtakatifu Yosefu, kwaya ya vijana. Naomba msimame wanakwaya. Basi tunaofuata ni sisi sote vijana wapendwa, tusimame tujipongeze kwa makofi na vigelegele. Asikwambie mtu, Beach Mass inapendeza. Sina maana yenu hiyo. Basi kamati tendaji wana ubunifu wa pekee. Naomba nimkaribishe mwenyekiti hapa kwa ajili ya tuzo mbalimbali na neno katika kuchagiza na kuchochea utume wetu vijana. Karibu sana mwenyekiti.
Asante Mwasham Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Baba Henry Mchamungu, waheshimiwa mapadri pamoja na watawa wote wa kiume na wa kike na vijana wenzangu wote, mapendo. Tumshukuru Mungu kwa vigelegele na makofi kwa mwisho wa mwaka na ibada ya misa.
Studio, kama uko karibu, tuanze kwa kumshukuru Mungu kwa uhai wetu siku ya leo. Wangapi wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai? Hebu punga mkono kwanza. Wow. Wow, nafurahi kuwaona wote. Studio, kama uko karibu, hebu tuanze kwanza kumshukuru Mungu kwa zawadi yetu ya uhai kabla hatujachanganyika kufika mpaka kwenye singeli tukatupwa ndani ya daladala. Kidogo naona studio bado yuko mbali. Lakini basi wakati studio anaweka mambo sawa, niwasimulie tu simulizi moja la wimbo huu wa uhai ambao uliandikwa katika mida ya saa 11 alfajiri. Angali naliona jua likichomoza, lakini moyo wangu utafakari itakuwaje siku nitakapokufa.
Ni zawadi njema kwetu.
Akasema nimshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Yes, studio tupe sauti tu nzuri.
Asante Mungu kwa uhai,
Asante.
ni zawadi njema kwetu wanadamu.
Asubuhi mapema kumekucha, toka mashariki mawio jua lamulika. Nafungua kinywa changu mbele yako Baba, nafungua kinywa changu mimi mdhambi kwako Baba, ninasema asante kwa zawadi ya uhai, uhai, uhai wangu. Ninasema asante kwa zawadi ya uhai, uhai, uhai wangu, uhai wangu, uhai, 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 uhai wangu umetoka kwako.
Turudie wote pamoja kama ilivyosema hapo, uhai huku tunapunga mkono kwa Mungu.
Uhai, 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 uhai wangu umetoka kwako.
Ya, ishara ya kupunga mkono ni kumshukuru Mungu, kwa sababu sio mapendo yako bali ni mapendo ya Mungu kuhakikisha tunafika tena, na tumuombe tuone mwaka 2022 salama, kwani usiku ni mzito na una mambo mengi sana.
Nilalapo usiku Baba mi wanilinda, moyo wangu unadunda dunda, mi macho nimefumba, tabu ajali za dunia hii wanikinga. Maisha ni matamu ila mafupi, twayapenda.
Hivi tuseme wote uhai.
Hey!
Twende.
Uhai, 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 uhai wangu umetoka kwako.
Kipande hiki peke yetu tuseme uhai pamoja. Twende. Say.
Uhai, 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 uhai wangu umetoka kwako.
Studio. Yes. Hapana, huko umeenda haraka sana. Yes. Tusalimiane kidogo. Ukijisikia kucheza ndo muda umefika sasa.
Furaha ya Mungu na iwe ndani yenu, utakatifu ni kwa ajili yenu, na tuwe watakatifu kama Baba wa mbinguni alivyo mkamilifu, nasi tuishi duniani. Ahadi zetu za ubatizo na tuziishi tukiwa ujanani, daima milele tushiriki kitubio, tujitakase nafsi zetu mwilini na roho, huku tukikaa tukisubiri ujio wa pili wa Yesu Kristo, tukitimiza utakatifu kwa kumcha Mungu wetu. Utakatifu kwa wote, utakatifu tuishi sote, utakatifu kwa wote.
Studio. Utakatifu tuishi sote. Ho, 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 ho. Hatujaishia katikati, ndo tunaingia kwenye daladala mwenyekiti. Sasa hivi kama inawezekana uwe dereva wa daladala. Usiende mbali mwenyekiti. Studio, hebu usimuondoe mwenyekiti. Hebu tupe daladala hapo. Pengine ndio tunaondoka. Let's go. Mwenyekiti, njoo hapa. Njoo nikuonyeshe ninavyotembea. Kurasini, hebu msaidieni kumuonyesha daladala ninavyoenda. Na yote unajua daladala jongea hapa, twende kwa pamoja. Let's go. Woo. Mwendo wetu wa kushikana mashati kwanza. Hapo mwa asante studio, twende tena. Oh. Twende sasa. Karibu tucheze wote.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu, dunia, naye mwanadamu pumzi akampatia atawale mimea yote yeye, atawale wanyama wote yeye. Lakini bado Mungu
Ndogo sana. Twende kidogo hapo. Weka sasa, cheza sasa, cheza sasa, ruka, twende sasa.
Nachota baraka na Radio Maria,
Chota chota.
nachota baraka na Radio Maria.
Chota sasa, studio sauti. Radio Maria.
Mama
Alikingiwa dhambi ya asili ye.
Oh mama,
Sababu ya furaha yetu ye. Mama alikingiwa dhambi ya asili ye. Oh mama, sababu ya furaha yetu ye. Mama muombezi wetu kwa Bwana Yesu Kristo, kimbilio la wakosefu.
Nachota baraka
Chota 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 sasa, chota
na Radio Maria, nachota baraka na Radio Maria.
chota. Asante dada, Mungu akubariki sana. Sisi nimekanyagani jamani, pigeni makofi kwake. Weka sasa, twende sasa. Maswali magumu napata, majibu mepesi nawapa. Kwa nini twachangia Radio Maria?
Nachota baraka na Radio Maria, nachota baraka na Radio Maria.
Twende sasa, twende sasa, mchungaji hapo, twende sasa moja moja, twende mama na ng'ari ng'ari ng'ari, nasema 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 mama na ng'ari, twende mama ng'ari, nasema mama na ng'ari ng'ari ng'ari, nasema mama na ng'ari ng'ari ng'ari, twende sasa.
Sauti ya Kikristo nyumbani mwako ni rahisi kuchangia. Pesa, Halo Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Weka namba ya kampuni 100 200, kuchangia Radio Maria na kukimbia na mama na Maria ya uinjilishaji.
Muujiza uliotokea Ureno muamini, mama alishuka chini kanena na watoto watatu, Lucia, Ayasita, oh, na Francisco, oh, na Francisco. Twende sasa, muujiza mama na Maria. Tukumbuke alisema, tusali rozari tuwaombe wale wakosefu, oh, wale wakosefu. Twende sasa, shika unachoweza hapo. Twende sasa, shika unachoweza wewe.
Piga magoti kwa mama,
Piga makofi, piga magoti kwa mama, piga makofi, piga magoti kwa mama, piga makofi, piga magoti, piga makofi, piga makofi. Twende sasa. Cheza kwa malingo. Twende sasa, tunaondoka. Tunaondoka, tunarudi ulipotoka bwana. Twende sasa.
Hey!
Aha.
Haya, asante sana.
Asanteni sana. Wananiita Daniel Anthony Mwetu. Wananiita Daniel Anthony Mwetu, waweza kunipata mitandao yangu ya kijamii yote kwa jina hilo la Daniel Anthony Mwetu, YouTube, Facebook pamoja na Instagram. Mtoto wa mama anayefanya utume wa mama, anayemsaidia mama pasipo mastahili yake, nikiwa mtumishi mdogo sana nisiyestahili. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tumshangilie tena Daniel Mwetu kwa makofi mengi. Tunda la VIWAWA hilo. Amekuwa akitumbuiza vizuri na kadri mnavyozidi kuona basi anazidi kuzidi kukua zaidi.